Wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, ili wamtumainio Bwana watapata baraka. Heri wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana watapata baraka. Kanisa limtumainio Bwana, limtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana watapata baraka. Wacha tuanze 4, tuanze 4, twende 7, tuanze 4 tukiendelea hivyo. Inasema ya kwamba okay, wacha tuanze 3, 3 verse 3. Okay. Walio unoa ulimi wao kama upanga, wanao yalenga maneno ya uchungu kama mishale. Verse number 4. Wapate kumpiga mkamilifu faragani, kwa ghafla humpiga bila kuogopa. Aha. Verse number 5. Walijifanya hodari katika jambo baya, hushauriana juu ya kutega mitego, wakisema ni nani atakayeiona? Mungu anaiona. Okay, 6. Ni nani atambuae maovu yetu? Tumepanga njama kwa uelefu mwingi. Maana, oh my God, katika moyo wa mtu na fikira nyingi zimefichika. Ile mipango yote wanapanga. Okay, lakini angalia, lakini Mungu atawapiga kwa mshale wake na kuwajeruhi ghafla. Praise the name of the Lord. Haijalishi mipango vile imepangwa, na haijalishi mitego iliyowekwa, haijalishi makubaliano, sisi tuko hapo hapa 7 ya kwamba lakini Mungu atawapiga kwa mshale wake. Mungu ana mshale wake kwa ajili ya maisha yako. Anaemana mnajua Gikuyu ri kwĩ kiugo twaugaga kwemana. Ha? Kwemana ni gwika ũguo, yani unaangalia vile adui anaenda. Praise the name of the Lord. Mnaona wale watu wanacheka mpira, si mnaona kabla mpira haijafika vile mtu anafanya? Ha? Unaemana na huo mpira. Hebu ambia mwenzako kuemana. Mwambie Mungu anaemana na adui zako. Praise the name of the Lord. Na Bible inasema ya kwamba Mungu mwenyewe. Hebu turudie tena from verse number 4. From verse number 4. Turudi verse number 4. Tunaweza soma na wewe. 1 2 3. Unaona? Yani wanataka kumpiga na hawaogopi. Hawana fear. Aha. 1 2 3 twende. Ile mitego wametega, wakishauriana wanaulizana ni nani atakayeiona? Maana wanaona wamefanya kila kitu kiustadi, lakini mbele za Mungu anajua kuipangua mipango iliyopangwa. Praise the name of the Lord. Aha. 7. Tuisome na sauti. Soma tena. Haya, Inua mkono wako mmoja mbele za Bwana, sema in the name of Jesus, kila adui anayenipangia mabaya juu ya maisha yangu, Jehova, ninaomba neno lako litimie. Verse number 7 ya kitabu cha Psalms 64, wapige na mshale wako. Sema tena, sema tena, ambia Mungu, mwaka huu, mwezi huu, usiku, mchana, wale watainuka kazini, wale wameinuka nyumbani, sema kwa nguvu, wapige na mshale wako. Haya. Si unaona huyo anapiga makofi, si umujoini hata wewe. Bila wewe Yesu siwezi, bila wewe Yesu majaribu haya Bwana siwezi, bila wewe Yesu vita hii Bwana nasema bila wewe Yesu
Siwezi, bila wewe Yesu mimi siwezi.
haya mambo Bwana,
Siwezi, bila wewe
haya masimango Bwana,
siwezi,
bila wewe Yesu.
mimi siwezi.
Mwambie bila wewe Yesu. Okay. Nataka tuombe tu only 2 minutes. Father, let your will be done kwa kanisa lako na kwa maisha yetu na mambo yote tunayoyafanya. Let your will be done. Ngai reke wendi waku wĩkĩke. If it is the will of Satan or our enemy, lakini let your will be done. Let your will be done. Pray for the church, 2 minutes only. Tuingie kwa jambo lingine in the name of Jesus. Let your will be done. Father, let your will be done. Let your will be done, Lord. In all my God, let your will be done. Let your will be done, Lord. Kama ni mpango wa shetani, Baba, ninaupangua siku ya leo. Kama ni mpango wa mwanadamu, ninaupangua. But I pray that you may let your will to be done in the mighty name of Jesus. Baba, reke wendi waku wĩkĩke. Ithuĩ tũkwenda kũgwa wendi-inĩ waku Ngai. If it is your will, Baba, let it be done to go in the mighty name of Jesus. Baba, reke wendi waku wĩkĩke gũtarĩ gũpingwo. Let your will be done. Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimize. Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako. Oh, Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimize.
Baba wetu
Wa mbinguni, mapenzi yako
Yatimizwe.
Maishani mwetu ni ombi letu, mapenzi yako yatimize.
Baba wetu wa
Mbinguni, mapenzi yako Tunapotoka na kuingia, mapenzi yako yatimize.
yatimizwe. Baba wetu wa mbinguni,
Mapenzi yako
yatimizwe.
Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimize.
Baba wetu wa
Mbinguni, mapenzi yako
yatimizwe.
Baba, Baba, mapenzi yako yatimize.
Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe.
Oh Baba, Baba, mapenzi yako yatimize.
Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe.
Kwa huduma hii ni ombi letu, mapenzi yako yatimize.
Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe.
Kuhama kwetu, kukaa kwetu, mapenzi yako yatimize.
Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe.
Oh Baba, Baba, mapenzi yako yatimize.
Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe.
Ni dua letu, ni ombi letu, mapenzi yako yatimize.
Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe.
Baba, Baba, mapenzi yako yatimize.
Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe.
Baba, Baba, mapenzi yako yatimize.
Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe.
Baba, Baba, mapenzi yako yatimize.
Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe.
Kuhama kwetu, kukaa kwetu, mapenzi yako yatimize.
Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe.
Kuhama kwetu, kukaa kwetu, mapenzi yako yatimize.
Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe.
Baba, Baba, mapenzi yako yatimize.
Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe.
Oh Baba, Baba, mapenzi yako yatimize.
Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe.
Waangalie wamama wa mapenzi yako yatimize.
Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe.
Waangalie vijana wa mapenzi yako yatimize.
Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe.
Waangalie watoto wa mapenzi yako yatimize.
Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe.
Baba, Baba, mapenzi yako ninayaomba.
Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe.
Baba, Baba, mapenzi yako yatimize.
Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe.
Tunakokwenda tunakuomba mapenzi yako yatimize.
Baba wetu wa mbinguni, yako yatimizwe.
Mwambieni Bwana, angalia watoto hawa, mapenzi yako yatimize.
Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe.
Wamama hawa waachwe wapi? Mapenzi yako yatimize.
Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe.
Baba, Baba, mapenzi yako yatimize.
Baba wetu wa mbinguni, mapenzi
Machozi yangu, mapenzi yako yatimize.
Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe.
Huzuni yangu, maswali yangu, mapenzi yako yatimize.
Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe.
Hatua yangu, maombi yangu, mapenzi yako yatimize.
Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe.
Inua mikono yako. Baba, mwaka huu mapenzi yako yatimize.
Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe.
Ipeperushe. Baba, mwaka huu mapenzi yako yatimize.
Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe.
Mapenzi yako kwa nyumba zetu tunakuomba mapenzi yako yatimize.
Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe.
Baba, Baba, mapenzi yako yatimize.
Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe.
Hayo ndiyo machozi yangu na hicho ndicho kilio changu. Mi naweza hama huku na niende mahali popote na nitafaulu na nitafanikiwa. But swali langu, utaachwa na nani? Kanisa hili likihama Thindigua, je, utaweza kulifuata mahali litaenda? Level ambayo nimekupeleka, nani mwingine atakaye kuchukua akupandisha hapo pengine? Maombi ambayo unaomba mahali hapa na siri za Mungu ambazo umezijulia mahali hapa, kilio changu ni hicho mbele za Bwana. Kilio changu si kuhama. I have anointing. Na ukiwa na anointing hakuna mahali huwezi enda na ufaulu. But kilio changu ni ya kwamba nitakuacha na nani? Watoto hawa ambao tunalea wa Sunday school na teens wataachwa na nani? Tutawaachilia mikononi mwa nani? Kwangu sio rahisi. It is very painful na ni jambo la kuvunja moyo. Maana ninajua kuna watu ambao hatutaweza kwenda na wao kule tunaenda. Mungu ametusaidia, amenisaidia kuwa baba kwao, amenisaidia kuwa mzazi, amenisaidia kuwa mchungaji pia kwao. But tufanye nini? Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimize.
Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe.
Nisaili maombi yangu, mapenzi yako yatimize.
Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe.
Na huruma kwa watu wako, mapenzi yako yatimize.
Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe.
Na kulilia ewe Jehova, mapenzi yako yatimize.
Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe.
Baba, Baba, mapenzi yako yatimize.
Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe.
E Baba, Baba, mapenzi yako yatimize.
Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe.
Wamama hawa nawaombea, mapenzi yako yatimize.
Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe.
Vijana hawa umetoa mbali, mapenzi yako yatimize.
Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe.
Hayo ndiyo machozi yangu, huo ndio mzigo nilionao mbele za Bwana. Kwa maana viwanja vingi tumeona haviko area ya Thindigua. Tumepata uwanja Ndumberi, zingine zinapatikana Riambai, na fare ya kutoka hapa ama mahali pale pengine kwenda huko inaweza kuwa ni mbali kwako, lakini mafuta haya yamekuwa baraka kwako. Mafuta haya yamekufaidi, mafuta haya yamekusaidia. Sema na mimi, mapenzi yako yatendeke. Baba, Baba, mapenzi yako yatimize.
Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe.
Baba, Baba, mapenzi yako yatimize.
Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe.
Angalia watoto wetu, mapenzi yako yatimize.
Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe.
Hurumia vijana wetu, mapenzi yako yatimize.
Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe.
Kilio chetu Baba wetu, mapenzi yako yatimize.
Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe.
Baba, Baba, mapenzi yako yatimize.
Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe.
Thank you, thank you, thank you. Bila mwongozo wangu wa maombi, ni maombi gani unaweza ombea hii huduma? Nikupatie tu only 2 minutes, wewe uombe kulingana na vile Mungu atakavyokusaidia, kwa maana hatuna lingine, ni kuomba tu Mungu atupatie mwelekeo. Wapendwa, hatuna lingine. Hebu ombea hii huduma vile Mungu anaweza kukusaidia. Only 2 minutes. Tumepewa tu only this month tuwe hapa. Only this month tuwe hapa. Wapendwa, there is God in heaven, na mimi najua hii kazi sio yangu, ni ya Baba na ataifanya kwa sababu ameaminika sana. Dakika 2. If you love me and you love this ministry, pray for this ministry, pray for me. Jambo hili sio rahisi kwangu. Kwangu mimi sio rahisi, wapendwa. Naweza kuonekana ya kwamba I'm strong, but ninapowawaza watu wa Mungu, ninapowawaza hao wamama, hao vijana, moyo wangu unakosa nguvu, moyo wangu unainama. But I know through your prayer, Mungu anaweza akalifanya jambo. Mungu anaweza akasikia maombi ya mama hapa, maombi ya kijana, maombi ya mzee, maombi ya mwana youth, maombi ya mwana teens. Rie shaloli layanda bazanzi na hanta hii. Mlahima shila via vagen mehrira zanda. Jagri gontos dobi faloni. Leaders takiba glina, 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 grina mikantezia. Jandarararibo sotiri baboria nazai. Riprivaki pazezente hishil bahana. Yeribo sotoriba zekente shilevenia. Rebabo sokorina mazakayanta. Mandri do kento lobibo sotoriba basheria.
We thank God kwa sababu mwaka huu tuna maharusi na sio harusi moja, na Mungu ninaamini ya kwamba atafanikisha kila jambo. Wale ambao Mungu amesaidia, mnapanga harusi zenu, msiwe na shida, maana Mungu anajua kile atafanya. Hii vita lazima tutatokea na victory in the name of Jesus. Father, we thank you and we praise you. Thank you, Lord Jesus. Najua Bwana atatengeneza njia.
Anatengeneza njia kwa ajili yangu.
Najua Bwana
Anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu.
Najua Bwana
Anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu.
Amen, amen, amen. Dakika ambazo zimesalia nataka tuzitumie vizuri na tutaweza kubarikiwa. Mnaweza mkaketi, Mungu awabariki. Wapigieni makofi hawa. Kwanza nishukuru Mungu kwa sababu yako kuwa hapa. Amen. Geukia mwenzako mwambie hata shetani ajifanye wazimu. Mwambie this is your year. Hebu mwambie tena. Mwambie hata shetani ajifanye wazimu, this is your year. Hallelujah. Hebu mwambie na lugha ya kwenu. Mwambie na lugha ya kwako. Amen. Amen. Kuna wakati shetani alijirigorokia hivyo tukiwa pale chini. Mpaka nikaimba hiyo wimbo. Sijui muicheze niimbe kidogo ama makao aiweke. Muicheze maana ni nyinyi mlicheza. Sani ono kĩgũrũkia ndũngĩrũgamia bango wa Ngai wakwa mũtũrĩre-inĩ wa Saitani ono kĩgũrũkia ndũngĩrũgamia.
Mũbango wa Ngai wakwa mũtũrĩre-inĩ wakwa.
Ĩ ndonaga irĩma
Ndonaga nduma
ĩkĩirĩkanĩro irĩkanĩire ndonaga irĩma
na niĩ. Ndonaga nduma akĩhingia irĩkanĩro iria arĩkanĩire na niĩ.
Amen. Praise the name of the Lord. Ebu ambia mwenzako tulia kidogo usikie sauti ya Bwana.